Siku yenu wananchi na mna enjoy.
Ya, ni siku yetu, tuna enjoy, tunamwagilizia moyo.
Bwana, timu yako ambavyo uliiona msimu uliopita na sasa hivi unavyoiona usajili uliofanyika, tutegemee nini kuelekea kwenye msimu unaofuata?
Tunategemea mambo makubwa kwa sababu viongozi wetu na mdhamini wetu ameweka pesa nyingi, amefanya uwekezaji wa maana. Kwa hiyo matarajio yetu tunategemea kwamba uwekezaji alioufanya ni lazima utatuletea timu nzuri ambao utatupatia matokeo mazuri kwenye mechi zijazo za msimu unaokuja pamoja na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini kabisa tutafanya mambo makubwa ambayo hatujawahi kufanya.
Kucheza leo na Vipers, bila shaka mnacheza pia na wapinzani wenu wengine. Jina la Manzoki limetajwa sana jana kwamba anaanza na nyinyi leo, ana deni na nyinyi tena tarehe 13 akienda Simba. Hii inavyoenda ya utani leo na support Vipers, unayozungumziaje?
Mimi binafsi Manzoki namfahamu muda mrefu sana. Hawezi kutusumbua. Manzoki ni mtoto mdogo na hawezi kuifunga Yanga kamwe. Waandishi wa habari, simu yangu hii hapa. Manzoki akitufunga, simu yangu hii hapa natoa bure, na kama mnaweza tuandikishane hapa hapa. Manzoki hawezi kutoboa.
Bwana amepania leo anasema.
Tungekuwa na timu ile sawa, nisingekuwa na la kuongea, lakini kwa timu hii inayoongozwa na vijana hatusumbui na hatoki. Tunampiga goli tatu, goli tatu muhimu kwetu. Na akifurukuta Manzoki akitufunga, simu yangu hii hapa natoa.
Bwana, sisi tutatafutana baadaye sisi.
Nakwambieje, kama mnaweza leteni kalamu na karatasi tuandike. Hawezi kutufunga. Manzoki ni mtoto mdogo kwa Yanga hii. Mechi ya yes, amesema mechi ya leo.
Amesema inaanzia leo na tarehe 13 ataenda Simba atafunga.
Manzoki hawezi kucheza tarehe 13, hawana hela ya kwenda kuvunja mkataba. Wao wanavizia Manzoki amalize mkataba kule alafu ndo wamchukue for free. Lakini tarehe 13 Manzoki hatocheza kwa sababu Vipers wana mkataba naye. Umeelewa? Kwa hiyo bado wamekosa hela ya kwenda kuvunja mkataba. Kwa hiyo wanajifariji, wasubiri mpaka dirisha dogo watampata.
Bwana, sasa ambao wanatazama leo Vipers na watakuwa mashabiki wa Vipers leo unawaambia nini?
Kwamba
wanaoitazama Vipers na mashabiki wa Vipers leo unawaambia nini?
Vipers ni timu ambayo tumeialika sisi. Tutaishabikia sisi wenyewe na tutacheza nao sisi wenyewe kwa sababu ndo maana ya mechi ya kirafiki. Na mechi ya kirafiki haina mpinzani, kwa hiyo ni mechi ya kirafiki. Watakaoishabikia ni sisi wenyewe, kwa haina mashabiki. Yeah. Asante sana.